Sina hata nyimbo moja.
Ya Mondi.
Sina hata nyimbo moja. Sina nyimbo ya Harmonize na watoto wake. Kwa sababu Country Boy alikuwa mshikaji wangu, nilikuwa nampenda sana. Lakini toka alivyokwenda kwenda anaimba ujinga.
Kuna wakuja hapa, alafu kuna wenyewe matako uliambwa.
Mondi ni yuko kibiashara zaidi.
Eh?
Yuko kibiashara zaidi.
Kibusiness.
Kibusiness. Nikisema kibusiness maana yake ni kwamba ni mtu ambaye yani anaangalia mbali.
Mondi huyo.
Ndio.
Wengine wanaona wapi?
Wengine wako tu kuburudisha.
Wakina nani sasa?
Ndio wao wengine wote akina Alikiba, akina nani, akina nani wanaburudisha tu. Lakini Mondi yuko mbali zaidi.
Sawa sawa.
Na ndio maana unaona mafanikio yanaonekana.
Ana nini kijana huyu?
Huyu ana mambo mengi tu.
Mambo gani?
Mambo mengi hayasimuliki kwa sababu tayari unamuona mtu ambaye kabadilika kimaisha na anaona anamuona kimaisha.
Wengine wabaki watazamaji.
Wengine wanasindikiza tu. Wanamsindikiza katika safari ya muziki.
Sawa sawa.
Ndio maana hata zamani zilikuwepo bendi nyingi, lakini zingine zilikuwa zinawasindikiza akina Msondo na Sikinde, na ndio maana mpaka leo hii bado wapo. Wengine wako wapi? Kina Tabora Jazz wako wapi? Akina Ndekule wako wapi? Kwa hiyo hata mziki wa sasa nao ndio uko hivyo hivyo. Wengi watawasindikiza akina Diamond, watamsindikiza Diamond. Hao wote watakuja watafanya shughuli zao, lakini Diamond atabaki kuwa juu kwa sababu ana muono mkubwa, muono wa kibiashara. Ndio maana huwa hata mziki wake anakwenda kutafuta watu kwa gharama huko nje, ashirikiane nao kusudi jina lake, brand yake ikue zaidi.
Jamaa anaweka pesa.
Ndio maana yake ukitaka kitu lazima utie hela. Hata ukitaka mwanamke mzuri tia hela. Ukitaka mafanikio lazima utie hela.
Gharamia.
Maana wewe gharamia. Kazi yako yoyote lazima uigharamie. Kwa hiyo huyu mziki anaugharamia, na mziki ni gharama. Na ndio maana unaona anakwenda mbali, anakwenda Uganda, anakwenda sijui Marekani, anakwenda sijui Nigeria, anakwenda sijui Afrika ya Kati, kote huko anatafuta nini? Brand yake ikue, itanuke, anajitanua. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mafanikio yanapatikana. Mziki unaweza ukapiga mziki sawa, ukakaa hata hapa ukapiga mziki sawa, lakini kuna vionjo. Unatakiwa ukapate sehemu nzuri ya kwenda kurekodi huo mziki, kwenda kurikodia. Unatakiwa upate sehemu nzuri ya kwenda kushooting. Sio ukae tu chumbani kwako umeshuti. Huo sio mziki. Mziki una mandhari. Lazima ukatafute mandhari nzuri ili mziki wako uonekane, kwa sababu mziki ni kitu cha kutazamwa, sio cha kusikilizwa tu.
Lakini inasemekana kwamba nyimbo za Mondi sasa hivi huwezi kuangalia babangu wewe na watoto wako.
Nani hawezi kuangalia?
Mzee wangu.
Nani hawezi kuangalia?
Mzee wangu ukirudi nyumbani unaweza kuangalia nyimbo za Mondi na watoto?
Naangalia kila siku. Kila siku silali bila kuangalia hizo.
Nyimbo za Mondi.
Hizo hizo.
Hebu zungumza na Watanzania pale.
Wewe ngoja. Hivi wewe nani aloweza kwenda kumshawishi mtu kama Koffi Olomide? Unajua Koffi Olomide ni mwanamuziki mkubwa hapa Afrika. Lakini mtu kamshawishi mpaka Koffi Olomide kaimba naye. Na kakubali Koffi Olomide kaja mpaka hapa kufanya naye shooting. Wewe unafanya masiara. Nani mwingine anaweza hapa? Kapiga na Papa Wemba. Unataka apige na nani tena? Kapiga na Rick Ross, unataka apige na nani? Kapiga na Omarion, unataka apige na nani? Kapiga na Davido, kwa wengine wanaweza? Wanaweza?
Lakini Harmonize anaweza.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Mziki unatakiwa hivyo bwana. Mziki hautakiwi hivyo. Mziki ni vitu ambavyo soft. Ndio maana Diamond anapiga vitu soft, mambo yanakwenda. Ndio kama nilivyokuambia, mziki unatakiwa ugharamie, sio mziki tu ukae tu umekaa hapa maskani una shooting. Kila siku watu wanakuona umeshooting kwenye maskani. Unatakiwa ukatafute mandhari za kufanyia shooting, na ikiwezekana mpaka ukarekodi hadi nje ili mziki uende sawa. Kwa hiyo Diamond hakuna mtu hapa Tanzania hii wa kuweza kumfikia, sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Sema ndio mfalme wetu.
Mashabiki wengi wana wasiwasi sana na nyota ya Diamond imeng'aa sana. Kuna nini cha ziada?
Hamna cha ziada, hao maneno yao tu ya kuambia si Freemason si nini, huo uzushi. Ukishaonekana una mafanikio, maneno kama hayo yatakuja tu ya kuambia na sijui huyo Freemason sijui nini. Kwani wao hawataki wa Freemason? Si waende na wao wakafanye, Wakajiunge.
wakajiunge.
Mtu anakataa hela? Kuna mtu anataka hela?
Kila mtu anataka pesa.
Ndo maana yake. Kwa hiyo ndo maana nikakwambia Diamond vitu anavyovifanya ni kujiongeza. Yule amejiongeza yule mtoto. Ndio maana unaona anafanya vizuri. Bila kujiongeza katika mziki huwezi kufanya vizuri. Lazima ujiongeze. Utie hela. Sio wewe hela utie huku mfukoni ukakae maskani uimbe mziki wapi na wapi. Ukakae sijui uende sijui Uswahilini ukafanye shooting wapi na wapi. Mziki ni kitu ambacho watu wanatizama, sio kuona tu. Sio kusikiliza tu. Watu wanasikiliza na wanaona. Ndio maana inaanza kutoka audio alafu inakuja shooting.
Lakini kwa nini mtu akifanikiwa anachukiwa sana? Wewe ukifanikiwa leo hii watu lazima wachukie. Kwa nini?
Hiyo ni jambo la kawaida kwa ngozi yetu ya Kiafrika. Yaani kumuonea mtu wivu na yule mtoto kwa sababu kafanikiwa sana alafu kwa muda mchache. Unajua kuna watu wengi waliingia katika mziki, wameimba mziki we mpaka wanastafu, hata vibanda hawana. Kwani si ndio wanamuziki wa zamani? Hao wanamuziki wa katikati hapa walokuja Bongo Flava. Mpaka leo hii wako nyumba za kupanga akina Juma Nature, Baraka kusifiwa na watu tu, kujaza watu, watu unajaza wapi? Jaza hela, sio jaze watu. Yule anajaza hela. Mziki sio kujaza watu tu maskani wauni wavuta bange ukawajaze tu wakushangilie hapo hamna kitu. Mziki inatakiwa wewe mipango, uwe na hela, mipango ya hela. Ndio maana yule anafanya mipango ya hela, sio mipango ya kujaza jaza watu tu nini.
Sema bwana, inasemekana kwamba ujio wa Diamond Platnumz kwenye game amekuja kuua wasanii wa zamani.
Hao wamejiua wenyewe. Kwa sababu wao walikuwa wanaendekeza wanawake, wanaendekeza starehe zisizo na mpango, alafu mwanamuziki unaonekana onekana ovyo ovyo, mara umeenda kupanda daladala, mara nini, mara umeonekana Kariakoo. Muziki haiko hivyo. Mwanamuziki ni mtu ambaye hawatakiwi kuonekana ovyo. Msanii, ukiwa msanii mkubwa unatakiwa uonekane kwa nadra.
Adimu.
Uwe adimu. Sio wewe mara mtu kapanda daladala kakuona ndani ya daladala, mara kenda Kariakoo kakuona Kariakoo, mara feri unakula dagaa. Sasa wapi na wapi? Wewe utakuwa mwanamuziki wewe? Unaweza kuwa mwanamuziki unavyofikiria wewe? Mwanamuziki ndo anatakiwa awe hivyo. Mwanamuziki anatakiwa awe aonekani, awe adimu. Uwe adimu. Yaani hata mtu awe ana hamu, hata usiku unafanya show uonekane wewe adimu. Umeona hiyo? Ndio hao wanamuziki walijiua wenyewe.
Wale wa zamani.
Wamejimaliza wenyewe. Huyu anajua muziki ndio maana anakwenda nao sawa. Muziki unatakiwa kwanza, utakiwi kukauka ndani ya mitandao. Ndani ya mitandao unatakiwa wewe kila siku wewe uwe oya tu unajulikana, unaonekana.
Sema jamani, inasemekana na vimba sana, mabouncer nini, mapoti kibao.
Ndio maana yake lazima ulindwe. Unavolindwa maana yake hutaonekana ovyo. Sio kila mahali uonekane tu. Unajua mtu anayelindwa maana yake anajitengenezea brand yake ikue zaidi.
Sio misifa hiyo. Sifa hiyo.
Na mziki asili yake sifa. Sasa mziki asili yake nini? Mziki asili yake sifa, lazima sifa iwepo ndio watu wakusifie. Na sifa kwanza inaanzia kwako mwenyewe, unaitengeneza. Sifa inatengenezwa.
Wewe mbona una mabouncer hapa?
Mimi sina mabouncer, mimi mwenyewe bouncer hapa.
Sina hata nyimbo moja Sina hata nyimbo moja.
ya Mondi.
Sina nyimbo ya Harmonize na watoto wake. Kwa sababu Country Boy alikuwa mshikaji wangu, nilikuwa nampenda sana. Lakini toka alivyokwenda kwenda anaimba ujinga.
Kuna wakuja hapa, alafu kuna wenyewe matako uliambwa.